Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wasalamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Kwanza kabisa baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupo katika mwezi huu adhiman, mwezi ambao amezaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na umekuwa ni mwezi adhim kwa sababu aliyezaliwa katika mwezi huu naye vile vile ni adhim, na kuna habari kubwa ambazo zinafungamana na mwezi huu, lakini vile vile kuna habari kubwa zinafungamana na bwana huyu aliyezaliwa katika mwezi huu adhiman. Mambo ya kupiana nasiha yapo mengi. Leo kwa dakika hizi chache tutaangalia hadithi moja adhiman ambayo inazungumzia kuhusiana na habari za kukusanyika kwa ajili ya kumsifu Bwana Mtume, au kwa jambo jepesi tuweza kusema habari za Maulid. Kama tunavyoelewa, tupo katika zama ambazo watu wana mzozo mkubwa, au watu wana ikhtilafu kubwa, au watu wana shaka juu ya masala ambayo yanafungamana na kukusanyika kwa ajili ya kumsifu Bwana Mtume, kwa ajili ya kutukuza uzazi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo mengine hakadha kama hayo. Lakini hili si jambo ambalo sisi tumelianza kwetu, si jambo ambalo limeanza kwetu sisi, kwa sababu hata masahaba radhiallahu ta'ala anhum wao walikuwa ni watu ambao wapo mstari wa mbele katika kulifanya hili, au tunaweza kusema wao ni watu ambao walikuwa mwanzo katika kulianzisha hili. Tutapita na hadithi moja kwa ajili ya kuweza kutabaruku nayo. Imepokewa kwa Muawiya, anasema kwamba Muawiya anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kharaja ala halqatin, yani min ashabihi, alitoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupitia masahaba zake, yani miongoni mwa masahaba zake. Na hicho kisa ilikuwa ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam apita kupita katika masjid kama zilivyo riwaya tofauti tofauti katika kuelezea hadithi hii. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita akawakuta masahaba zake wamekaa, wameketi. Faqala, Bwana Mtume akasema kwa kuuliza masahaba, ma ajlasakum, ni kitu gani ambacho kimewakalisha hapo, au ni kwa kitu gani ambacho kimewasababishia nyinyi muweze kukaa hapo? Na kumbuka kwamba Muawiya alikuwa yupo pamoja na masahaba kikundi, wamekaa katika duara au wamekaa pamoja, na huku akawa wanafanya ya kuwafanya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita na kuwaona wamekaa pale katika hali ile, Bwana Mtume akawauliza kwamba ni kitu gani ambacho kimewakalisha hapo. Qalu, masahaba wao wakasema, jalasna nad'u Allaha wa nahmaduhu, sisi tumekaa hapa kwa ajili ya kumuomba Allah, wa nahmaduhu, na kumsifu na kumhimid Allah. Lakini katika riwaya nyingine za hadithi hii imekuja kwamba sisi tumekaa hapa kwa ajili ya kumdhukuru Allah, nadhkuru Allah, tunamdhikiri Allah. Kwa hiyo zote riwaya hizi zimekuja tofauti tofauti kwa ajili ya kutia nguvu kwamba lile walokuwa wamekaa nalo katika kufanya pale ni katika jambo kubwa la kheri. Kwa hiyo sahaba huyu Muawiya alikuwa anamjibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia, sisi tupo hapa kwa ajili ya kumuomba Allah, sisi tupo hapa kwa ajili ya kumhimid Allah juu ya kitu gani? Ala ma hadana lidinihi, kwanza kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya yale aliyotuongoza sisi kwenye dini yake. Tupo hapa kumhimid Allah, tupo hapa kumwomba Allah kwa sababu ya kwamba yale aliyotuongoza sisi kwenye dini yake. Lakini nukta muhimu zaidi, Sayyidina Muawiya akaeleza, wamanna alaina bika, na vile vile neema aliyotuneemesha juu yetu Allah kutokana na wewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ina maana hao masahaba walikuwa wapo pale kwa ajili ya kuelezana juu ya neema za Uislamu. Lakini vile vile si neema za Uislamu, lakini ni neema vile vile ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kutumilizwa kwao. Kwa lugha fasaha ya wakati huu, maanake walikuwa wamekusanyana kwa ajili ya kumweleza Bwana Mtume, kwa ajili ya kueleza fadhila za Bwana Mtume, kwa ajili ya kueleza nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya kwa wao kwa kuja zao katika mji wa Maka, na kheri zote ambazo walizozifanya. Ile kukaa wao na wamekusanyana Point inakuja ni kwamba wamekaa wamekusanyana, na kwa kukusanyana wakawa wanamdhikiri Allah, wanaomba dua, wanaelezana fadhila za Bwana Mtume, wanaelezana neema ambazo Allah amewafadhilisha kwa kumleta Bwana Mtume. Basi hili ndio jambo hili hakadha ndiyo ambayo tunafanya katika haflati zetu sisi za Maulid, kwa kukaa kwetu kumzungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kukaa kwetu kueleza tarehe yake, kwa kukaa kwetu kuelezana kila yale ambayo Allah ametuneemesha kwenye fadhila za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio yale yale ambayo masahaba radhiallahu ta'ala anhum walikuwa wamekaa na wao wakawa wanaelezana baina yao. Tizama hadithi mwisho ikamalizia vipi. Bwana Mtume baada hapo akasema qala Allahu, Bwana Mtume akaweza kuwapa kwanza Allahu ma jalasakum illa dhalika, hivi na hapa kwa Allah kwamba hakuna kilichowakalisha hapo isipokuwa ni hilo. Qalu, masahaba akasema Allahu ma jalasna illa dhalika, tuapa kwa Allah kwamba hakuna kilichotuweka hapa isipokuwa ni hicho. Qala, Bwana Mtume akasema ama inni lam astahlifkum tuhmatan lakum, ama mimi sikuwa kwamba mimi nimewawapisha ni kwa sababu kwamba ninawatuhumu katika yale ambayo mnayoniambia kwamba labda si jambo la kweli au labda si jambo la khairi au labda ni jambo ambalo lina mashaka. La, wa innama atani Jibrilu alayhi salam, ama kwa hakika amenijilia mimi Sayyidina Jibril. Fa akhbara anna Allah, fa akhbarani, akanipa habari mimi anna Allah azza wa jalla yubahi bikumul malaika, amenipa habari kwamba hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anajikweza, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anajisifu mbele ya malaika kuhusiana na kikao na ubora wa kikao kile cha masahaba. Ina maana ni fadhila gani ambazo ni kubwa kiasi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa yupo kwenye arshi, si yupo kwenye arshi, manake anajikwiza na kuweza kujinadi mbele ya malaika kwamba nyinyi mlisema kwamba hawa wataenda kumwaga damu, basi hawa hapo wamekaa wananidhikiri mimi, hawa hapo wamekaa wanamsifu Bwana Mtume, hawa hapo wamekaa wamevunja yao, wamekusanyana. Sasa ikiwa inakuja hoja kwamba kwa nini tunakusanyana, basi masahaba wamekusanyana kwa ajili ya mambo ya kheri na mambo ya dhikri. Ikiwa ni kwa sababu ya dhikri watu kukusanyana, basi hawa masahaba walikaa wao wakakusanyana kwa ajili ya kufanya dhikri. Ikiwa kukusanyana alafu kusoma maulid na kuelezana sira ni tatizo, basi hawa masahaba wamekusanyana kwa ajili ya kuelezana kheri hizo juu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio moja fadhila kubwa hizo ambazo tunazipata katika vikao na harakati za khair kama hizi ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anajidhati na anajinadi na anajiproudi mbele masahaba zake kuonyesha kwamba hawa waja wangu yale ambayo ya khair wanayafanya ndio haya ambayo nyinyi mliyakanusha mwanzo, mkasema kwamba watakwenda kumwaga damu, watakwenda kuasi, watakwenda kufanya kadha wa kadha. Basi hawa hapa sasa hivi shuhudilieni kwamba wanafanya mambo ya khair. Wallahi, huu ni mwezi ambao wa kukithirisha katika vikao hivi vya harakati za khairati. Na mtu anaweza kusema ndani yepi yanafanywa mengi, na moja katika hilo ni kumswalia sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zimekuja hadithi mbalimbali ama chungu nzima ambazo zinaonyesha ubora wa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini si hivyo tu, yamekuja na mambo mengine mbali katika kueleza fadhila na ubora za swala za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutagusia moja tu katika hizo. Katika kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kunapatikana vile vile kuwafanyia wema wazazi wawili. Katika kuwafanyia wema wazazi wawili, moja wapo ni kufanya wingi wa mtu kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi? Kule imekuja katika hadithi sahihi kwamba swala ambayo anaswaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inahudhurishwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna malaika hasatan ambaye yeye huchukua swala za waja wote na kumfikishia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi sahihi iliyokuja kwamba kila sala ikiswaliwa basi Allah anairudisha roho yake kwa ajili ya kuitikia sala ile ambayo ameswaliwa kwake na salamu. Na ikifika sala na salamu kwake, Bwana Mtume huuliza, na hii ya nani? Basi huambiwa sala hii ni ya fulani bin fulani bin fulani ambaye yeye amekusalia wewe, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye anaitikia.
Kule kutajwa mtu kwa jina lake na la baba yake na babu yake, basi imetosheleza kwamba ni wema Bwana Mtume sallam kuweza kumjua baba wa fulani ama mtoto wake ndio ameweza kunusalia mimi. Basi wema kiasi gani ambao mtu atakuwa ameweza kufanya kwa kwamba jina la mzazi wake limetajwa mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ambavyo itavyokuwa ni jambo kubwa mtu kuweza kutajwa yeye na jina lake mbele ya rais, basi je, huyu ambaye ni Mustafa ar-Rasul al-A'zam sallallahu alaihi wasallam, ikiwa atatajwa mtu yeye na jina la babake kwenye majlisi yake sallallahu alaihi wasallam, wallahi ni katika wema mkubwa ambao sisi tunaweza kuwafanyia wazazi wetu kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwingi. Na kwa kumalizia, tumalizia na mkasa mmoja, Mama Aisha ama Mama Khadija, moja katika hawa wawili, siku moja alimpa zawadi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, zawadi ya guo la kujifunika. Baada ya kumpa zawadi, kama tunavyojua, moja katika tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa amekuja mtu kumuomba kitu, basi Bwana Mtume hakuwa na tabia kuweza kukataa nacho anachoombwa. Kama anacho basi Bwana Mtume anatoa. Ndio maana masahaba wakati mwingine walikuwa wakiudhika kumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kapewa kitu halafu atokee mwingine kuwa anakitaka kile kitu, kwa sababu akimwambia tu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Bwana Mtume alikuwa harudi nyuma, bali humpa kitu kama hicho. Alipata zawadi hii kwa mkewe, moja katika wake zake, ama Bi Khadija ama Bi Aisha. Baada ya kumpa zawadi, akamwambia Rasulullah, zawadi hii, guo hili. Bwana Mtume sallam baada ya kuipokea, mara tu ikapigwa hodi, pakahodishwa katika nyumba yake. Baada ya kuhodishwa katika nyumba, tahamaki ni maskini ambao miongoni mwa maskini wa wakati ule pale, na kumuuliza Bwana Mtume, hivi hakuna chochote ya Rasulullah? Hali yangu duni, na mimi nipo hivi na mimi nipo vile, na nyumbani hakupo vizuri na hivi na vile. Bwana Mtume sallam pasi na kuweza kufikiria mara mbili tatu, akachukua guo lile lile alilopokea zawadi kwa mke wake, akaweza kumpa na yeye, chukua hii, nenda kafanya unavyofanya ili kuweza kutatua hali zako. Mama yetu hakuridhika sana, kwa sababu kapenda lile guo aweze kulitumia Bwana Mtume sallam, lakini huyu Bwana Mtume hapa kwa haraka yeye sasa analitoa lile na kuweza kulitulia sadaka. Yule bwana baada ya kulipokea guo lile, moja kwa moja akaenda nalo mpaka marikiti au sokoni. Alipofika sokoni akaweza kulinadi, jamani, nani ambaye atakuweza kununua nguo hii ya Bwana Mtume ama guo hili la Bwana Mtume la kujifunikia, shuka ya Bwana Mtume, nani atakuwa tayari kuinunua? Basi pale pale tayari watu kwa mapenzi ya Bwana Mtume sallam, hauna la kuambia, wakaweza kumwagika watu kwa ajili ya kutaka kununua guo lile, maana guo limetoka kwa Bwana Mtume, si kama nguo ya kawaida. Ikiwa viatu vya Bwana Mtume sallam havikuwa viatu vya kawaida, vimeweza kufika sehemu ambayo hakuweza kufika yoyote, viatu tu vya Bwana Mtume, sijui tena yale mengine yaliyofungamana na Bwana Mtume, bali kila kilichofungamana na Bwana Mtume basi kimepata sharafu na kimepata ubora kwa sababu ya dhati yake Bwana Mtume sallam, si kuanzia familia yake, bali si kuanzia umma wake, lakini si lugha yake, si kitabu chake, si kila ambacho kilichofungamana Bwana Mtume basi kimepata sharafu ya ubora kuliko kitu kingine chochote, mpaka imekuwa kumgusa Bwana Mtume, wale waliomgusa Bwana Mtume kwa mguso wa utume wake, basi hao hawataingia motoni. Wale waliomwona Bwana Mtume kwa jicho la utume wake hawataweza kuingia motoni, ni kwa sababu ya sharafu alionayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi masahaba baada ya kujua kwamba hili ni guo la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaanza kumiminika ili kuweza kununua guo lile. Basi mara kuna kipofu mmoja, naye alikuwa ni mtu mzuri mwenye fedha, akamwagiza mtumwa wake, akamwambia mtumwa, na kuahidi, nenda kalinunua guo hilo kwa gharama zozote zile, na ukifanikiwa kulinunua guo hilo basi mimi nitakuacha huru. Basi ule mtumwa akaweza kuchukua kiwango cha fedha na kuweza kupapatua kulinunua guo lile. Kalinunua guo kwa pesa ya ghali, lakini alhamdulillah kwa taufiki Allah kaweza kulinunua. Baada ya kuja na kumletea saidi wake guo lile, subhanallah, akalichukua saidi.
Baada ya kulichukua Saidi akasema maneno haya, kwa sababu alikuwa ni kipofu, akamwambia Allah, Allah nakuomba kwa dhati ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni nguo yake, niponyeshe macho yangu na nirudishie uoni wangu. Akaweza kupitisha katika sehemu yake ya uso. Baada ya kupitisha tu katika sehemu ya uso na baada ya kuongea maneno hayo, basi pale pale kwa kun fayakuni uoni wake ukarudi kwa tawassuli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye sisi tunamuadhimisha katika mazazi yake na hasa katika mwezi kama huu. Kwa tawasuli yake pale pale, basi Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kumrudishia uoni wake kwa kupitisha tu kwenye uso wake. Basi baada hapo yule bwana akamwambia yule mtumwa wake kwamba wewe upo huru kwa sababu tayari umelifanya lile ambalo nimekutundikia uhuru wako. Basi kwa furaha ya kurudisha uoni wake, kwa furaha ya kurejea kwa uoni wake, akaenda tena kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yule kipofu. Baada kufika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huku sasa anaona wazi kabisa na kuhodisha. Baada ya kuhodisha, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka, anamwambia haya, vipi? Yule bwana akamwambia, mimi kwanza nilikuwa kipofu, halafu la pili, hili guo unalikumbuka limeletwa kuletwa marikiti kwa ajili ya kuuzwa, na mimi nimelinunua. Kwa sababu ya hii nguo nimetawasal nayo na wewe Bwana Mtume, basi Allah amenirejeshia uoni wangu. Furaha nilionayo kwangu basi ni mimi nikuweza kukuletea tena zawadi kwako Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi pale pale Bwana Mtume akamwita mama yetu akamwambia, njoo Bi Khadija ama Bi Aisha, tizama maajabu hili guo. Guo hili uliokuwa umenuna kwamba nimeletwa sadaka, basi guo hili limemtajirisha mtu, maana aloliuza ameliuza kwa pesa ghali, lakini kwa nguo hii hii limemwachisha mtu huru. Ina maana alikuwa ni mtumwa, sasa amekuwa huru kwa nguo hii hii. Kwa nguo hii hii basi imemfanya mtu kurejesha uoni wake, umemtibu uoni, na kwa nguo hii hii imenirudia tena mimi. Subhanallah, huyu ndo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo yake haiwezi kukadirika. Bihadha alqadr naktafi, wa salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa jazakumullahu khairan.